Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimia.
Amen.
Basi ni siku ile njema ambayo tulikuwa tunaisubiria, ambapo sasa imefika. Ni siku ambayo tumepewa jina kuiita Imekwisha Day, kwa maana mateso, vifungo, migandamizo na kila kitu leo imekwisha. Leo inaenda kuisha. Leo ni ile siku aliyosema Bwana kuwa mbingu, dunia na kuzimu zitatambua ya kwamba ni siku ambayo kila mateso yako, kila vifungo vyako vya uchumi, vya afya, vya familia, vya kila kitu vinaenda kuisha siku ya leo. Ni siku ambayo wachawi wataenda kukutambua. Wachawi, wanga, mashetani watakwenda kuipata siku ya leo. Wataenda kuona cha mtema kuni. Ni siku ambayo wanaenda kukiona cha moto, kwa sababu tumeambiwa kabisa, tumepewa ruksa leo tuwapatishe cha moto. Na Yesu Kristo yuko mstari wa mbele, yuko mbele yetu katika kwenda kuratibu hili tunaloenda kulifanya, na kwamba leo watakiona. Ni siku ambayo kazi zao za wale wachawi, wanga, majini, mapepo ambazo walizifanya kwako leo ni expire date yao. Kazi zao zinakwenda kuexpire dakika chache zijazo, baada ya muda mfupi tu, sio muda mrefu, kazi zao zinaenda kuexpire. Amina.
Amen.
Leo wanaenda kuona surprise, maana hawajatarajia kwamba kitu ambacho wanaenda kukipata muda mfupi kuanzia sasa ni kitu gani, kwao itaenda kuwa ni surprise. Amina. Leo ni imekwisha day. Mateso yako, vifungo vyako, leo unaenda kufunguliwa, leo unaenda kuwa huru. Wanaoishi kwa kutegemea nyota yako leo ni mwisho. Walioifunga familia leo ni mwisho. Waliofunga uchumi wako leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Nyota yako inaenda kung'ara kuanzia dakika chache zinazokuja, na ndani ya siku hizi mbili, siku ya tatu unaenda kupokea ushindi, unaenda kushangilia. Amina. Basi tunaenda kusoma Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 na mstari wa 17. Matendo sura ya 16 mstari wa 6 na mstari wa 17 anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusalia, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Yaani, wakati wakina Paulo wakiwa wanaenda kanisani, kama vile wewe ulivyokuwa unakuja mahali hapa, wakakutana na mtu mmoja ambaye huyo mtu alikuwa ni mganga wa kienyeji, ni mganga aliyekuwa anaagua watu, ni mganga ambaye alikuwa ana uwezo wa kutumia pepo lililokuwa ndani yake kuchukua nyota za watu na kuwawekea baadhi ya watu ambao walikuwa wanamlipa kwa ajili watembelee ile nyota yako, nyota yao ya mtu mwingine, ili kuweza kwenda kufanikiwa wao. Kwa hiyo siku ya leo, kama vile ulivyochukua hatua 1, 2, 3 unakuja mahali hapa, mapepo yote ya uaguzi tayari yana taarifa katika ulimwengu wa roho ya kwamba leo ni leo, leo cha mtema kuni tunaenda kukiona. Sasa pepo lenyewe ndani ya yule mtu likatambua hakika hawa ni watu wa Mungu, tayari likawa linaanza kuongea. Mstari wa 17 anasema akamfuata Paulo na sisi, yani yule mtu mwenye pepo la utambuzi, yule mwaguzi, akamfuata Paulo na sisi Akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Kwa hiyo lile pepo lililokuwa ndani ya yule mtu, lile pepo lililokuwa linachukua nyota za watu, lile pepo ambalo kuna watu walikuwa wanalitumia kwa ajili ya kufaidika, lile pepo ambalo lilikuwa linakamata nyota za watu, likapiga kelele baada ya kumwona Paulo na kusema ya kwamba hakika huyu ni mtu anayewahubiria watu wokovu. Ni kama vile sasa hivi hapa tunavyoenda kuhubiriana jambo la wokovu, jambo la kukombolewa. Ndivyo lile pepo lilivyokuwa limetambua. Amen. Sasa mapepo leo yataenda kupiga kelele huko yaliko. Mtu yoyote ambaye alipita katika kukutesa, leo ninaenda kutambua. Yaani mpaka sasa hivi tayari wameshakwisha kupata habari kwamba huko kuna kitu kinaenda kuendelea baada ya dakika chache, na wataipata leo. Kwa hiyo sisi leo tutaenda kuwasha ule moto mahali pale kama tulivyoagizwa. Tutakapoenda kuwasha, leo itakuwa ni kazi, kivumbi na jasho huko walipo. Huko walipo. Matendo 16:18 anasema yule mtu mwenye pepo la uaguzi sasa akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke mtu huyu. Mara akamtoka saa ile ile. Paulo alimhurumia yule mtu, yule mganga, kuendana na lile pepo lililokuwa ndani yake. Lile pepo ni kwamba lilikuwa linamtesa. Kwa hiyo Paulo akamwonea, anajua kabisa kwamba huyu ni mganga ametumika kwenye hii kazi, lakini ni lile pepo lililokuwa ndani yake ndilo ambalo hilo lililokuwa linamtesa yule, linamfanya vile. Japokuwa kuna ambao walikuwa wanafaidika kuendana na hilo pepo, kwa sababu walikuwa wanaaguliwa, wanatembea na nyota za watu, wanaenda kufanikiwa. Lakini Paulo akamhurumia yule mtu akasema, hilo pepo limtoke, limwachie. Na lile pepo likamtoka saa ile ile, likaenda kumwachia. Kwa maana hiyo, kama kuna pepo lolote ambalo lilikuwa linatumika mahali popote pale kwa ajili ya kufuatilia maisha yako, kwa ajili ya kufuatilia familia yako, kwa ajili ya kufuatilia uchumi wako, kwa ajili ya kufuatilia ndoa yako, siku ya leo litaenda kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Litaenda kutoka katika maeneo compound yako, litaenda kutoka ndani yako. Kama umeshikiliwa kwa namna yoyote, kichawi, kinamna yoyote, umekamatiwa na wachawi, siku ya leo utaenda kuachiwa na utaenda kuwa huru. Lakini sisi hapa leo, wale wachawi, wale washirikina, wale ambao walikuwa wanakutesa wewe, wale ambao wanakuzuia huwezi kusonga mbele, wale ambao wamekushusha chini wakakugandamizia chini, sisi leo tumeambiwa tuchome. Sisi leo tumeambiwa tuwateketeze. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho leo tunaenda kufanya tendo la kuwateketeza, na katika ulimwengu wa roho wataenda kuteketea kweli. Na siku ya leo pale ambapo umeshikiliwa wataenda kukuachia. Ni kwamba tumepewa ruhusa kabisa na Mungu, na siku ya leo wataenda kuona cha mtema kuni. Leo wataenda kukiona cha moto. Tunaenda kutembea kama vile ambavyo tumeambiwa. Lile pepo la uaguzi likamtoka yule mtu. Sasa wale waliokuwa wanategemea kupata kupitia yule mganga, kupitia lile pepo la uaguzi, sasa chao kilikuwaje baada ya hapo? Matendo 16 mstari wa 19 anasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila na kuwakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Yaani hapo ni kwamba hawa watu tayari walishapagawa, hawa watu walishachanganyikiwa kwamba sisi tunakula kupitia huyu mtu, sisi tumetajirika kupitia katika huyu mtu, kwa sababu huyu mtu alikuwa anaweza kuchukua nyota za watu, Sisi tukatembelea nyota za watu, wale watu wengine wakabaki kuwa maskini kule, lakini sisi tukatembelea nyota zao, sisi tukaenda kufaidika, sisi tukaenda kuwa matajiri. Sasa hapa leo tunafanya nini? Wakachanganyikiwa, wakapagawa. Na ndivyo hivyo hii siku ya leo, huko ambako wale wachawi, wale uwanga ambao wameshikilia nyota yako, ambako wamekuwa wakiendelea kufaidi kwa ajili ya hiyo nyota yako, siku ya leo wanaenda kuchanganyikiwa. Nasi tunaenda kusema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakapagawe, wapande na barabara wakitembea na kusema kwamba sisi tulimshikilia huyu mtu, sisi tulikuwa tunakula kwa ajili ya huyu mtu. Imetokea wapi hii roho iliyokuja kusababisha lile pepo la uaguzi likaondoka, na sasa tunaharibikiwa, sasa tunakuwa masikini, tutafanya ni? Wakapagawe kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wametesa watu muda mrefu. Leo watu waende wakafunguliwe, leo watu wakaende kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo katika uchumi wako kuungua, yamkini ni katika afya yako. Kama afya yako ilishikiliwa mahali ukawa unateseka, unahangaika huku na huku, huponi, siku ya leo hicho kifungo kinaenda kuteketea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kitaenda kuwaka moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini ni familia yako imeshikiliwa, familia haikai vizuri, familia haiendi vizuri. Siku ya leo utaenda kufunguliwa, familia itaenda kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni katika ndoa yako imeshikiliwa mahali popote, siku ya leo huu moto tunaoenda kutuma mahali hapa utaenda kuteketeza huko na wataenda kuipata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi tutaenda kufunguliwa, nasi tutaenda kuwa huru, nasi sasa tutaenda kutembea kifua wazi. Yesu Kristo ameingilia kati, ametuonea huruma, ameonea watu wa huruma, akasema mimi nimekuja kuwakomboa hawa watu. Hii leo inakuwaje kwamba wanateseka? Hii leo mimi Yesu Kristo ninaingilia kati, leo ninaenda kuwakomboa hawa watu, nasi tutaenda kukombolewa. Sema haleluya.
Haleluya.
Tunaenda kukombolewa, tunaenda kufunguliwa. Nao waliokuwa wametegemea kila wakati wakuone kwamba wewe unatembea katika shida, unatembea katika dhiki, leo wataenda kushangaa mpaka ifike Jumapili. Hapa katikati hizi siku mbili watakuwa wanakiona cha moto huko waliko. Ikifika Jumapili watashangaa, maana watakuwa wamekwisha kuteketea. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Imekwisha day. Yaani mimi nimeipenda hii siku, nimeipenda kabisa. Imekwisha day. Tena tumeambiwa kwamba kila mwaka tutakuwa tunaadhimisha hivi hivi, tutakuwa tunaadhimisha hivi hivi. Imekwisha. Mateso yamekwisha, vifungo katika uchumi wako kwisha, magonjwa kwisha, katika ndoa kwisha, katika familia kwisha. Tunaenda kutembea kifua mbele, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ametupa ruhusa ya kufanya hili tendo. Lakini pia katika Biblia tumepewa ruhusa. Haleluya. Kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 18 wanasema hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa sababu ninajua kwamba watu watasema hawa walokole hawa, hili kanisa hili, kwa nini wanaenda kufanya tendo la kuchoma watu? Tumepewa ruhusa. Bwana alisema na sisi kwamba tufanye hili tendo leo. Alisema. Lakini na kwenye Biblia pia tumeambiwa kwamba usiache mwanamke mchawi kuishi. Hapa anaposema mwanamke hamaanishi mwanamke kweli, ila ni roho ya kichawi. Tusiache roho za kichawi zikaishi katikati yetu, na leo tutaenda kuziteketeza. Huo moto utakapowaka, ina maana unaenda kuanzia kuanzia katika ulimwengu wa roho. Huu moto unaenda kuanzia wapi? Katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hata hawa wachawi wao wanaanzia katika ulimwengu wa roho. Hufungiki kwanza kwenye ulimwengu wa mwili, yani kama hivi hivi, wanaingia sirini kwenye ulimwengu wa roho, huko wanakufunga. Amina.
Wanafunga kama amekusudia huyu mtu nataka awe maskini, wanafunga uchumi wako kuanzia katika ulimwengu wa roho. Kama ni magonjwa yanaanzia katika ulimwengu wa roho, ndio yanaonekana katika mwili. Kama ni uharibifu wa ndoa yako inaanzia katika ulimwengu wa roho. Kama ni uharibifu wa watoto wako inaanzia katika ulimwengu wa roho. Amina. Kwa hiyo na sisi leo tunaenda kupiga katika ulimwengu wa roho na itatokea katika mwili. Tunapoenda kuwasha ule moto pale, kuteketeza hawa wachawi, ina maana kwamba tunafanya ile ni ishara, lakini ni kwamba tuko katika ulimwengu wa roho. Tunaanzia huko, tunaenda kuwatarika hawa wachawi katika ulimwengu wa roho. Leo tunaenda kuwapiga katika ulimwengu wa roho. Leo tunaenda kuwateketeza katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Leo wataenda kukiona cha mtema kuni. Mungu anasema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi. Usiache hizo roho za kichawi zikaishi katikati yenu, kwa sababu zile hazikuhurumii, na sisi leo hatuwahurumii. Leo ni moto, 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 fire! Tutaenda kuwachoma huko walipo. Haleluya. Leo tunaenda kuwateketeza, cha moto wataenda kukiona. Ni wachawi walioko katika mazingira ya kwetu, moto. Walioko katika kata, moto. Walioko katika wilaya, moto. Walioko kwenye mkoa, moto. Walioko kwenye taifa, moto. Leo ni moto, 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 moto. Tutaenda kuwateketeza. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatuendi kuwaonea huruma, kwa sababu na wenyewe hawajaonea watu huruma. Wamedumu siku zote kutesa watu. Tena akikuona unatembea huko unasikitika, umekuwa fukara, umekuwa hohehahe, hauko kama vile ambavyo Mungu alitukusudia. Mungu alitukusudia tuwe watu wabarikiwa sana. Sisi ambao tunamtegemea Mungu 100%, Mungu alitukusudia tuwe matajiri. Amina. Kuanzia leo tunaenda kwa matajiri, au sio? Hey! Kuanzia leo tunaenda kubadilika, tunaenda kupanda ngazi zingine. Hey! Haleluya, haleluya. Kama kifungo kikiondoka, utabaki ulivyo pale ulipofungiwa. Kama ile inapoenda kukatwa, utabaki kama ulivyo. Hiyo haikubaliki, hiyo haipo. Bado kidogo tutasalimiana hapa. Habari gani tajiri? Unaendeleaje tajiri? Mambo zako ni vipi? Ile mipango yako inaendaje? Umeshawe kampuni yako inasemaje? Nini kinakwaza kampuni? Haleluya, haleluya. Sisi hapa ni watu wakubwa. Kuanzia ngoja Jumapili ikishafika ile ukombozi day, uone kwamba kuanzia hapo tunatembeaje. Tunaenda kutembea kwenye level zingine, tunatembea kwenye ngazi zingine. Amini namna hiyo kwenye roho. Kama Mungu mwenyewe ameona akasema leo tufanye hili tendo la imani, ina maana kwamba kuna kitu Mungu alishaona katika ulimwengu wa roho, na ndipo akatuamsha akasema leo imekwisha, imekwisha. Ikifika saa 9 Yesu Kristo anaenda kushuka kuzimu, anaenda kupambana na wale walioshikilia funguo zako, anaenda kupambana nao, anaenda kuwanyang'anya ufunguo, ufunguo wako wa uchumi, ufunguo wako wa afya, ufunguo wako wa familia, ufunguo wako katika ndoa, ufunguo wako kila mahali, kila mahali. Leo unaenda kuwa huru. Yesu Kristo amesema nipeni kazi, nipeni kazi. Ijumaa ikifika, watu wangu wa huduma ya Kristo Center, nipeni kazi. Ninaenda kushuka kuzimu kwa ajili yenu, ninaenda kuwafungua. Kuanzia hapo mkawe huru, mkatembee katika viwango vingine, mkatembee katika ngazi zingine. Hali tulionayo sasa hivi sio yetu hii, tunaikataa, tunaikataa na tunaenda kutembea katika viwango vipya. Haleluya. Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, ila mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi ni nani? Mwivi ni huyu ibilisi shetani.
Mwivi ni nani? Ni wale malaika zake ambao ni wachawi, wanga, majini, vinyamkera ambavyo vinakuja kwako pasipo huruma, lakini vinaangalia vikuibie nini? Vinaangalia huyu tumuibie, tuibe katika uchumi wake, huyu tumuibie afya yake, huyu tumuibie ndoa yake, huyu tumuibie familia yake, tuifanye watoto wake wawe hohehahe. Sasa Yesu Kristo anasema mimi nilikuja ili uwe na uzima, tena uwe nao tele, yani sio kidogo kidogo, uwe nao tele. Kwa maana hiyo tutaenda kutembea vifua wazi. Waliokamatia nyota yako leo wanaenda kuiachia, waliokamatia maisha yako leo wanaenda kukuachia. Yesu amesema kwamba mimi nipo, mimi nimekuja kwa ajili yako ili ukapate kwenda kuwa na uzima, tena uwe nao tele tele tele. Haleluya! Lakini ili uende kufanikiwa, kwenda kuwa nao tele tele huo uzima, kwenda kuwa nayo hayo mafanikio tele tele. Kuna siku moja nilikuambia hivi, kwa Mungu hakunaga vya bure. Mnakumbuka? Hakunaga vya bure. Na vya bure namna gani? Kama hapa anakwambia hivi katika Efeso 6 mstari wa 11, Yesu Kristo anakwambia hivi, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Jambo la kwanza, unatakiwa uvae silaha zote za Mungu ili uweze kuzipinga hila za shetani. Yaani kuanzia sasa hivi hapa leo, sisi ambao tumeamua kwamba sasa tunataka tuondokane na hizi adha, hivi vifungo, kuanzia leo tunatakiwa tuvae silaha za Mungu ili tuweze kupinga hila za shetani. Amina. Sasa tuangalie mstari wa 12, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yaani leo tunaenda kupigana vita. Leo tunaenda kupigana vita. Ndio maana tumeambiwa tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Sasa hatuendi kupigana kimchezo mchezo. Tunaenda kupigana na zile ngazi za juu za ufalme wa giza. Maana anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, sio katika hali kama hii, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya giza hili. Falme, tunaenda kuzipiga falme leo hapa. Huo ufalme wa giza ndio tunaenda kupigana nao hapa. Lakini tunapigana pia juu ya majeshi ya pepo wabaya, yaani wale wabaya. Na sisi leo tutaenda kuita malaika wale wakali kabisa, waende wakapambane na hayo mapepo mabaya, sisi tupokee ushindi. Wakapigana na hizo falme, sisi tupokee ushindi. Ndio nikasema hivi, lazima tuweze kuvaa silaha za Mungu kwa sababu tunaenda kupigana. Nitaenda kueleza muda mfupi kwamba hizo silaha ni silaha gani. Amina. Ili kama ukiona huwezi kuzivaa hizo silaha, ni bora ufanye nini? Uache ubaki na mateso yako. Amina. Amen. Haleluya. Haleluya. Hivi vita tunavyovipiga leo sio vya mchezo. Yaani hapa tulivyo tayari tumeshajikoki. Tuko huko kwenye ufalme, yani tuko kwenye ulimwengu wa roho sasa hivi. Yaani tumeshajiandaa kupigana. Na wale malaika wa vita sasa hizi wako namna hii. Wako namna hii. Wanangoja tu Mama Sesi hapa apulize kipenga pi, vita vianze, mapigano yaanze. Yaani kipenga kinaenda kulia dakika chache sasa hivi, lakini hapa tunapeana kwanza kanuni ili tutakapoenda kupiga tuweze kupiga kisawasawa. Haleluya. Karabasika posantorianda rabashakata. Tuende tukasome Efeso 5 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5, ili uende, ili utakapoenda kupigana, utakapoenda kuvipiga hivyo vita uweze kushinda, usiende kushindwa. Hapa hakuna mtu Wa kushindwa. Haleluya! Hakuna mtu wa kushindwa hapa, tunaenda kushinda. Haleluya, haleluya, amen. Sasa kwa sababu ni endelevu, tunapoenda kukombolewa, si kwamba unaenda kukombolewa kwa dakika hii moja, sio kwamba tunakombolewa kwa dakika hii moja au siku hii ya leo tu na kesho na Jumapili. Hapana, ni moja kwa moja. Ukishaenda kufunguliwa hivyo vifungo, ni moja kwa moja utaenda sasa kufaidi uchumi wako. Ukishafunguka ni moja kwa moja, ni moja kwa moja. Labda utake wewe mwenyewe kurudi nyuma, utake wewe mwenyewe kurudi nyuma. Lakini kama hutaki kurudi nyuma, Yesu anakuambia twende mwanangu, tusonge, twende, twende. Ukitaka mwenyewe kurudi nyuma, shauri yako. Sasa kuna vitu vya kuzingatia ili usirudi nyuma. Kuna vitu vya kuzingatia ili usirudi nyuma, uweze kuendelea. Sasa utakapoenda kuinuliwa kwenye hivyo viwango tunapoenda kuinuliwa, ukaendelee navyo moja kwa moja. Tunaenda kupata wapi hayo maonyo ili uendelee? Ni Efeso 5 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi kwenye mstari wa 3, lakini uasherati usitajwe kwenu. Nini? Uasherati usitajwe kwenu, kusiwepo na uasherati katikati yetu. Ukiona kama una vichembechembe vya kiuasherati asherati, leo usipigane hivi vita, kwa sababu ukienda kufanya ina maana kwamba vita vyako vitarudi mara 7. Kwa hiyo uwe makini. Lakini unaambiwa ukiacha uasherati usitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, wala uchafu wowote wa kutamani. Ile tamani tamani ile, umeona mke wa mtu baba amepita hapo pie, umetamani. Umeona mume wa mtu amepita hapo pie, umetamani. Hiyo tamani tamani Mungu anasema hiyo ni uchafu, ni uchafu unakupelekea uende ukarudi kule kule. Amina. Unatakiwa ukae kama iwapasavyo watakatifu. Anasema kama iwastahilivyo watakatifu, ukakae katika utakatifu. Lakini sio hivyo tu, anasema wala aibu. Usifanye mambo yoyote ambayo haya yanajulikana kwamba haya mambo, yani wewe mwenyewe tu haya mambo yanatia aibu, mambo ya aibu aibu. Usifanye mambo ya aibu aibu, hayo yatakurudisha nyuma. Wala maneno ya upuuzi, kuongea ongea maneno ya kipuuzi yasiyokuwa na maana, Yesu hataki. Hayo yatakurudisha. Hivi vifungo tunavyoenda kumaliza hapa leo vikurudie kama utafanya hivyo. Wala ubishi. Kuna watu ni wabishi, lakini unajua watu wengi hawajui kama ubishi ni dhambi, eh? Na ubishi unaoongelewa hapa sometimes unaweza kukuta, kwa mfano, kuna wale watu unakuta kwamba wamekaa wanaanza kubishana. Kwa mfano, mtu anasema Yesu si Mungu, mwingine anasema Yesu ni Mungu. Hapo sasa wanaanza kubishana, Yesu ni Mungu, Yesu si Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu si Mungu. Ubishi wa namna hiyo Mungu hataki. Kubishana katika mambo ya kimungu Yesu hataki. Usibishane. Kama umemweleza mtu kitu fulani kiko 1 2 3, halafu yeye anakubishia, achana naye, we muache tu. Alimradi wewe unajua ukweli, na yeye si kwamba hajui ukweli, ila anataka ubishi. Ubishi haufai. Kubishana bishana hakufai. Sasa ukiacha hayo, wewe utakuwa salama siku zote. Anasema mstari wa 5, maana neno hili mnalijua hakika hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Kwa maana hiyo basi, ili tendo tunaloenda kulifanya hapa siku ya leo, hili tendo la imani tunaloenda kulifanya hapa siku ya leo, kuwachoma wale wanaotesa maisha yako, wale wanaokufunga, hii siku ya leo, ili uende ukafanikiwe, ili uweze kusonga mbele sawasawa, basi hivi vilivyotajwa mahali hapa viepuke, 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 viepuke kabisa.
Utaenda kuona maisha yako yanaenda vizuri. Utaenda kuona kule ulikokuwa umefungwa unaenda kuachiliwa. Utaanza kuona uchumi wako, maana utakuwa huna tena kizuizi. Utaanza kuona uchumi wako unapanda. Utaanza kuona afya yako inakaa vizuri. Utaanza kuona ndoa yako inakaa vizuri. Utaanza kuona watoto wako wanakaa vizuri. Amina. Ndio ile nikasema kwamba Mungu anapotaka kutoa kitu kwako lazima akupe condition, kwa sababu hawezi kukupa kitu alafu aone tena dakika chache kimeharibika, alafu unaingia kwenye kipigo. Amen. Ndio haya tumeyasikia. Inapoenda kufika saa 9 tunapoenda kufanya hilo tendo, basi elewa kwamba katika ulimwengu wa roho tumefungulia vita, na siku zote shetani anashindwa. Hakuna chochote ambacho kitaenda kumshinda Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mshindi, alikwisha kushinda pale Calvary. Kwa maana hiyo ni mshindi kila siku. Jana ni mshindi, leo ni mshindi, kesho ni mshindi, kila siku ni mshindi. Na sisi tutakwenda kufanya nini? Kushinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Efeso 5 mstari wa 8 anasema hivi: kwa maana zamani ninyi mlikuwa katika giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Yaani kuanzia sasa hivi tuenende kutembea kama wana wa nuru. Tukatembee kama nuru. Zambi zambi, vizambi zambi tuviache. Kama kuna namna yoyote ya vizambi zambi ambavyo vinafuatana fuatana na sisi, tunaenda kuviacha. Haleluya. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna vizambi zambi hivi tulivyovitaja hapa kwamba wewe utaenda kuendelea, sisi hatutaki kuja kuonea mtu huruma. Ni bora haya maombi usifanye. Amina eh? Haleluya, haleluya. Lakini shetani ataenda kushindwa tu. Ataenda kushindwa. Alimradi tumezamiria, anaenda kushindwa. Haleluya. Karapasika posantorianda rapashakata. Sasa tunaenda kufanya lile tendo, maana ikifika saa 9 kamili pale ni tumemaliza. Tunamkabidhi Yesu Kristo kila kitu sasa, aende akafanye. Sisi tungoje ushindi, tungoje Jumapili kukutana mahali hapa na ukombozi wetu na ushindi, tukishangilia kwa vigelegele, maana tutakuwa tumekombolewa. Haleluya. Nafikiri kila mtu aliandika. Kila mtu aliandika. Kwa hiyo sasa ni hilo tendo tunaenda kufanya. Wale walioko kule kwenye mtandao kule, basi kila mtu ashike karatasi yake, ashike karatasi yake mkononi. Aliyeandika, kamatia karatasi yako, ikunje katikati hivi, mtu mwingine asione umeandika nini. Hiyo ni siri yako na Mungu wako, maana ndio unaenda kumkabidhi Yesu Kristo. Sasa tutaenda kuchoma. Wakati tunachoma huku tunaendelea kuongea na Bwana, tunaendelea kuomba, tunaendelea kujitamkia, tunaendelea kuvunja. Haleluya, amen. Kule kwenye mtandao, angalia mahali utakapoichomea hiyo karatasi yako, ambapo hayo majivu tutaenda kuyazoa yote, alafu nitakuelekeza mahali pa kupeleka. Sisi hapa tunachomea kwenye lile boksi pale. Amina. Sijui tutumie utaratibu gani wa kwa jumla au mtu mmoja mmoja, au tunafanyaje utaratibu mrahisi zaidi? Kwa jumla maana sio nyingi. Basi mtumishi Steven, tunaomba usogee pale na watu wapeleke karatasi zao mahali pale, alafu tutaenda kuzichoma. Amen. Na wakati tunazichoma, nikikwambia sema kitu fulani, hakikisha unafungua mdomo wako unasema, kwa sababu mbingu zisikie, dunia isikie, na kuzimu kusikie kwamba leo umeamua. Sawa sawa, eh? Nikisema sema kitu fulani, na wewe unasema kwa nguvu kabisa, alafu sema ikitokea huko ndani ya moyo, yani kwa kumaanisha. Amina, amen. Kibiriti hicho hapo, hicho hapo chini. Karapasika posantorianda rapashakata. Haleluya.
Na wanajeshi wanapoenda jeshini wanaendaga wakiwa wamesimama, wanatembea kwa ujasiri. Kwa hiyo na wewe simama, simama, utatembea wakati tunaongea hayo maneno. Amina, eh? Wakati tunatembea utaendelea kusema haleluya. Yaani ungegeuzia kwa huku hivi au
Vile vile ulivyoweka, weka tu pamoja. Hamna tatizo, wewe rudisha vile vile.
geuza tu, ni chache sio. Ungeenda kusaidia. Haya. Sema, ninatangaza vita dhidi ya roho za kichawi zilizofanyika ili kunigandamiza, kuniharibia maisha yangu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Mbona uchoma choma choma huku tunasema? Sema, Roho wa Mungu, pigana nao wanaopigana nami, moto mkali uwake wanaopigana nami, moto mkali uwawakie kule kwenye mtandao. Na wewe choma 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 huku unaongea kule kwenye mtandao. Roho zinazofuatilia maisha yangu, ya familia yangu, ya ndoa yangu, ya uchumi wangu, ziteketee kwa moto, ziwake. Karapasika. Hebu tamkia, tamkia, tamkia maneno mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamkia kila roho ambazo zinafuatilia maisha yangu ziende zikateketee kwa moto kuanzia sasa. Zinazofuatilia uchumi wangu ziende zikateketee kwa moto kwa jina la Yesu. Zinazofuatilia watoto wangu, zinazofuatilia afya yangu, zinazofuatilia maisha yangu, kwa jina la Yesu zikateketee, zikateketee, zikawake moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yangu kwa jinsi walivyonitesa, waliponishikilia miaka mingi, wakanirudisha chini, wakanitesa.
kwa jinsi walivyonitesa, kwa jinsi walivyonishikilia miaka mingi, wakanirudisha chini, wakanitesa. Leo, leo shughulika nao.
Leo
Yesu Kristo, shughulika nao kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, shughulika nao kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo ikanisafishe na kuniosha kila aina ya takataka ambazo shetani amenibambika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo ikanisafishe na kuniosha kila aina takataka ambazo tena kwa jina la Yesu.
Haleluya! Pigia Yesu makofi, pigia vigelegele.
Bwana, mshangilie Bwana.
Yesu Kristo wakati huu anaenda kukamata zile adha ulizotembea nazo, zile shida ulizotembea nazo.
Haleluya. Haleluya.
Sasa hivi anashuka kuzimu, anashuka kuzimu kumnyang'anya ibilisi, kumnyang'anya zile funguo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Yesu ni mwema. Haleluya. Tumeshamkabidhi yale ya kwetu, tumeshachoma katika ulimwengu wa roho, tayari shughuli imeanza. Sasa hivi kuna timbwiri kubwa huko kuzimu. Yesu anapambana kwa ajili yetu, na siku ya Jumapili anaenda kutuletea ukombozi. Tutakutana mahali hapa tukimshangilia na kumsifu, kwa sababu tunaenda kuwa wapya, tunaenda kutembea katika upya. Haleluya. Basi siku ile niliambiwa haya majivu nitaenda kuyatupa jalala kuu. Kwa hiyo ninaongea pia na wale kule kwenye mtandao ya kwamba ile karatasi uliochoma, hayo majivu yakusanye, usiache hata kidogo hapo, alafu utayafunga vizuri, utaenda kuyatupa jalalani. Amina. Shetani ni wa jalalani. Alituweka jalalani na sisi tunaenda kumrudisha jalalani. Alituweka chooni na sisi tunaenda kumrudisha huko huko kuchafu. Alitufukia chini na sisi tunaenda kumpeleka huko huko. Amina. Kwa hiyo kusanya vizuri hayo majivu ya hilo karatasi ulilochoma, utaenda kutupa mahali na zenyewe katie moto pale tutakapopeleka jalalani, vyote viende. Amina. Sasa ule wake atakayeenda kuona pete huko aokote avae. Msiwe mnaokota vitu vya namna hiyo, pete, cheni, sijui nini. Mtu ataenda kuona hapa kuna pete ya dhahabu hiyo hapa, lakini ilikuwa ni kifungo chake. Kama mnamkumbuka yule dada ni kifungo chake pale, majini yake, mapepo yaliyokuwa amemvaa yalikuwa yamefunganishwa na zile pete. Kwa hiyo hata siku moja ukiona pete iko barabarani usiokote ukasema nimepata pete ya goldi hapa, sasa nimepata naenda kuvaa. Usivae, usiguse, acha ipite kama huioni. Amen. Kwa sababu ishara hii ni kuanzia huko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa maana hiyo na zenyewe zikule moto. Amen. Basi siku ya leo tulikuwa tumeambatanisha sadaka ya ukombozi kwa ajili ya hili tendo, kwa sababu wale wachawi na wenyewe wanatoaga sadaka. Haleluya. Basi wachawi waga wanatoaga sadaka zao, si mnajua eh? Kwa hiyo pale mahali unapokuwa umefungwa na yeye anakuwa anafungwa. Kwa ndio maana siku ile nikasema basi siku ya leo tujitahidi angalau upate sadaka utakayoiweka hapo ambayo itaenda kuwakilisha haya maombi ambayo umeomba ili ukapate kwenda kukombolewa. Watu wa kwenye mtandao naona wamekwisha kutuma kwenye simu, wameshatuma kwenye ile simu pale. Basi na wewe kama unayo basi unaweza ukaweka mahali hapo kwenye kikapu. Basi ninaenda kuahirisha kwa sababu tangu ile saa 9 kamili tulipomaliza kumkabidhi Yesu Kristo mambo yetu, ndio tulimaliza kazi. Kesho hatutakuwa na ibada ile ya kila siku tuliokuwa nayo ya Jumamosi ya Mlimani, hatutakuwa nayo. Tutakutana mahali hapa siku ya Jumapili tukiwa tunamshukuru Mungu, tukiwa tunashangilia ushindi. Amina. Kwa sababu kuanzia hapo sasa tutakuwa tunatembea katika Ushindi, katika ukombozi. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu mfalme wa amani, Mungu ketie mahali pa juu sana, mahali palipoinuka. Tunakushukuru Baba kwa kutuwezesha kukutanika mahali hapa na kuifanya ibada hii, Mungu mfalme wa amani. Ninajua ya kwamba Yesu Kristo kuna jambo kubwa sana umetenda kwa kila mmoja.